Je, huenda Baba Levo anatamani penzi la Kajala au ni drama pamoja na utani ambao huwa amezoea kufanya kwa mastaa tofauti tofauti? Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweza kupost picha ya msanii wa Bongo Movie huwa kuitwa Kajala, lakini ujumbe aliouweka pale sasa ndio ujumbe kidogo ambao umeleta utata na watu wengi kujiuliza, je, huyu wa kuitwa Baba Levo ana kitu gani ambacho anakitafuta kwa Kajala? Tunafahamu kabisa Baba Levo amekuwa akimshauri Kajala kutokurudiana na Harmonize, na Harmonize amekuwa amejaribu njia nyingi sana kuweza kumrudisha huyu wa kuitwa Kajala. Ameweka mapango, amemnunulia magari, lakini bado mwanamke huyu wa kuitwa Kajala hajaonyesha moyo wa kurudi kabisa kwenye penzi la huyo wa kuitwa Harmonize. Sasa inakuwaje tena Baba Levo anakuja na kuweka ujumbe huo pamoja na kuposti picha ya Kajala? Lakini ujumbe ambao ameuandika, ameandika hivi: likajala lizuri, afu akaweka emoji za kucheka pale. Je, uzuri huu anauongelea yeye ni kama wa vile heshimiana au ni kumtaka kimahusiano? Maanake hapa kuna utata kidogo, na hii huenda ikaibua maswali kwa upande wa Harmonize. Je, huyu Baba Levo inakuwaje wakati anajua kabisa mwenzake anaendelea kupigania kumrudisha kwenye himaya yake, na wakuitwa huyu Kajala hana habari kabisa kutaka kurudi kwa Harmonize, na hata hizo zawadi ambazo zimeweza kutolewa hajaonyesha kama kazipokea au analiongelea jambo hilo kitu gani. Lakini ameweza kuulizwa maswali baadhi na waandishi wa habari huyo kuitwa Kajala, na hakuwa tayari kabisa kutaka kulizungumzia hilo na hataki kuuliza maswali hayo. Je, yuko tayari kurudi kwa Harmonize au hataki? Lakini je, hichi ambacho amekiweka huyu wa kuitwa Baba Levo kina maana gani na kitatengeneza picha gani kwa watu wengine ambao wanamzunguka Harmonize au Harmonize mwenyewe? Bwana, kisha tu unatufollow kupitia kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kutoka unapatikana kama Msasa Online, na hii ni Msasa Media kwa upande wa YouTube. Basi ukiingia hapo hakikisha umesubscribe, acha comment yako pamoja na kulike. Tunasema Msasa kisasa zaidi.